Karibu katika online course ya juzi mbalimbali za kidigitali. Leo tunaanza na ujuzi wa kutumia kompyuta. Kama hujawahi kutumia kompyuta, usijali. Tuko hapa kusaidia. Nini maana ya kompyuta? Kompyuta ni kifaa cha kielektroniki kinachotumika kutunza, kuhifadhi na kuchakata taarifa. Kifaa hiki kina sehemu kuu mbili, hardware part na software. Tuanze kuzungumzia kuhusu hardware. Hardware part hizi ni sehemu za kompyuta zinazoweza kuonekana na kushikika. Nazungumzia keyboard, mouse, monitor ambayo ni screen pamoja na CPU, kichakato kikuu. Kwa upande wa software, hizi ni parts za kompyuta ambazo haziwezi kushikika lakini zinaonekana. Mfano wa programu mbalimbali ambazo ni software ikiwemo Microsoft Word ambayo inatumika kuandika. Software part ni sehemu ya kompyuta ambayo haishikiki lakini inafanya kazi ndani ya kompyuta. Imegawanyika katika makundi matatu. Kuna applications mbalimbali ambazo zipo kwenye kompyuta yako. Kuna operating systems kama Windows, Mac OS na Linux. Hii ni mifumo inayowezesha kompyuta yako kufanya kazi, inayotoa maelekezo ili kompyuta yako ifanye kazi. Kwa hiyo kompyuta ina sehemu kuu mbili, software na hardware, sehemu zinazoonekana na ambazo hazionekani, lakini zinafanya kazi kwa pamoja ili kukupa matokeo ya kitu unachokitaka. Moja ya kazi ya kompyuta ni kuingiza taarifa, na vifaa vinavyokusaidia wewe kuingiza taarifa ama data kwenye kompyuta yako vinaitwa input devices. Input inamaanisha unajaza na kuingiza taarifa na kuipa kompyuta yako maelekezo ya nini cha kufanya. Kwa mfano, keyboard ni moja ya input devices inayokusaidia wewe kuingiza data. Inaweza ikawa ni matokeo ya wanafunzi shuleni, inaweza ikawa ni matumizi yako kwa mwezi na kadhalika. Mfano, unataka kutengeneza budget. Kwa hiyo keyboard ni moja ya input devices zinazokusaidia wewe kuingiza taarifa kwenye kompyuta. Input device nyingine ni mouse inayokusaidia kuclick na kuchagua, kudelete, kuinsert na kufanya mambo mbalimbali. Hii inakuwa considered kama input device katika kompyuta. Output devices ni devices za kompyuta ambazo zinatoa mrejesho kutokana na ulichokiweka kupitia input devices. Kwa mfano, monitor. Hii ni screen inayokuonyesha documents na nyaraka mbalimbali ulizoziandika na details kama vyeti na kadhalika. Lakini pia moja ya output device ni speaker katika kompyuta inayotoa sauti. Monitor yenyewe inaweza ikatoa picha, inaweza ikatoa maandishi na vitu mbalimbali. Kwa mfano, ukitumia input device ya microphone kuingizia sauti, kuzungumza na mtu, output device yake itakuwa ni speaker ambayo ni mrejesho wa unachokiingiza au unachomsikia kutoka kwenye upande wa pili. Kwenye kompyuta kuna kitu kinaitwa file na folders. Nataka nitoe mfano rahisi wa kutofautisha hivi vitu viwili. Folder ni kama begi lako. Files ni vitu ama items ambazo viko ndani ya hilo begi lako. Na kuna namna mbalimbali za kucreate folders na files. Njia rahisi ya kutengeneza folder ni ku right click mouse yako, itakupa options mbalimbali ikiwemo option ya new folder, ambapo ukibonyeza inakuwa tayari automatic imekutengenezea folder ambazo unaweza ukarename, ukatengeneza jina ili ukumbuke folder yako. Vile vile kwa upande wa files, files zinaweza zikawa katika forms mbalimbali. Inaweza ikawa mziki, inaweza ikawa picha, inaweza ikawa document ya maandishi, zote zinakuwa considered kama files. Hivyo basi, ili kutofautisha folders na files, files zinaweza zikawa nyingi katika folder moja na ukalitengenezea jina, lakini folder haliwezi kuwa ndani ya files. Hayo yalikuwa ni maelezo mafupi kuhusu namna ya kutumia kompyuta. Endelea kufanyia mazoezi na hebu tuendelee kwenye namna ya kutumia internet.